Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Siku ya jana tunafahamu alikuwa na show yake huko Gambia, show babu kubwa, show ambayo ilikuwa inafanyika kwenye uwanja. Kwa mshikaji alikuwa kule anapiga show kabambe, show kubwa sana, unajua zile. Diamond alipiga show yake kule siku ya jana na aliweza kujaza kiukweli, alijaza. So unajua Afrika Diamond watu wanamuelewa sana kiukweli. Kwenye nchi za Afrika wanamuelewa sana. Japokuwa hata Marekani sio kwamba hawamuelewi, wanamuelewa, sema ni kwamba time yake kule haijafika. Kuanza kujaza kama kina Wizkid, kina Burna Boy, hajafikia hiyo point kwa sababu wale washikaji kiukweli wameshatupiga step, muziki wao umeshaenda mbali sana. Afu ukiangalia wametoa hit. Kwa mfano Essence ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka huu sana sana sana. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeweza imembeba na kumpeleka mbali Wizkid. Burna Boy kuchukua Grammy mwaka jana, kuchukua BET mwaka huu, hicho vitu vimeweza kumpush akaanza kufuatiliwa zaidi kwamba alishinda huyu hapa Best International Act ni BET, ni mshikaji fulani hivi. Alafu mwaka jana pia akashinda Grammy kwenye albamu yake. Unaona sasa watu wasema kwamba nani huyu, wanamfuatilia kwa sababu ya matukio makubwa ambayo kayafanya kwa wakati huo, kuchukua tuzo ya Grammy, kushinda tuzo ya BET. Mondi hajafanya kitu kikubwa sana cha kuweza kufuatiliwa sana kivile na mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza, vitu kama vile. Kwa hiyo anawapata wale watu ni wa kwake kama yeye, kulingana na muziki wake wa nyuma wanavyomuelewa. Lakini kama atatoa albamu yake labda let's say mwaka huu sasa kama anaweza katoa albamu, hata mwakani akatoa albamu ikaenda mbali zaidi, huenda ikaja ikapush ikasogeza jina lake likawa kubwa zaidi kule nje, hata kaenda ikafikia hadi hatua ya kujaza hata arena, vitu kama hivyo vinawezekana vyote. Sasa Mondi bana kupitia kurasa yake, kuna peji moja hapa, ukurasa wa mashabiki zake wa Mondi ameweza kuchukua ile videos au ya show ambayo alikuwa anapiga siku ya jana kule, na amejaza watu kikweli. Afrika wanamuelewa sana mwamba, yuko vizuri sana. Hebu tuangalie kwanza hizo videos alafu tuone watu wanasema nini mashabiki wa Mondi.
Yes, show them the light, show them the light, show some love. Show some, no. I'm not asking for the phone, yes. Show some light, show some light, I can see. More lights from your phone, more lights from your phone, more lights from your phone. Yes, light it up, light it up. Let's take it to the left, to the left, to the left, to the right, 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 to the left, to the right. Slowly. Left and right, left and right. Love you, I love you so much. See you next time. That's it. Pakaje natoka. Ngoja kwanza. Tikitiki. Ayo. Basi wewe uliruka kwani sasa? Jump, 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 jump. Waambie tusalala away. Godolo tumeloeka. Godolo tumeloeka maji. Godolo tu.
Kama tuangalie hizo video, unaona huyo akaja akasema kwamba show ya Mondi jana Gambia ni hatari sana isee, nimenyosha mikono. Akasema kwamba jamani, hebu angalieni mshikaji alivyokuwa na nyomi la watu, watu kama wote wewe, alikuwa amejaza isee, watu kama wote na amejaza. Hongera sana Simba, wewe ni mkubwa, tukubali tu wewe ni mkubwa. Kwa Tanzania hakuna kukufikia. Huyo akaja akasema kwamba show gani hamna hata watu jamani, au nyewe mnaona kuna watu humo? Wanasema kwamba akiwa peke yake walikuwepo wasanii wa Nigeria pia. Kwamba hakuwa peke yake, walikuwepo na wasanii wa Nigeria pia. Wanasema sasa mbona kama tu club jamani, au nyewe mnaonaje hapo jamani? Wewe ukumbi hata hujajaa, alafu nasema kwamba ilikuwa ni noma. Noma gani hiyo ambayo mnaiongelea nyie? Acheni basi. Wanasema kwamba hicho kijukwaa kama cha Juma na Dida cha Wasafi, mbona hakuna kitu chochote hapo jamani, hakuna cha maajabu, yani jukwaa lenyewe la ovyo ovyo jamani. Wanasema mbona kama anakemea mapepo jamani, mbona simuelewi, mshikaji ameshaishiwa kabisa sasa hivi, hana mbinu. Wanasema kwamba hicho kijukwaa sa jamani kidogo sana aisee. Wanasema kwamba mbona hujatagi show ya Gambia, roho mbaya sana aisee, hautaki nione msanii wetu alivyokiwakisha huko, alivyokinukisha huko kwenu.
Nahisi hapo wanafahamiana. Anasema kwamba mbona hamjatagi, mbona hamjamtagi Mondi, haujanitagi nione show ya Mondi huko Gambia. Wanasema kwamba jamani, show yenyewe ilikuwa ni mbovu jamani, watu hakuna kabisa. Watu hakuna. Wewe unaona hivyo, lakini sisi, mimi kwa upande wangu mimi naona watu walikuwemo wengi. Huwezi kulinganisha na shows ambazo wanapiga Marekani bana. Kwa sababu zile za Marekani zile alikuwa anapata watu lakini watu wachache sana, alafu ilikuwa ni club, alafu ukiangalia hapo ni uwanjani, uwanja wa mpira. Mshikaji amepata watu sana, amepata watu sana. Wanasema kwamba da ise mambo ni moto sana kwa kweli, ila ndo hivyo, hana upepo kiivo kama kina Wizkid. Sasa bonge la movie aisee, sema nitafutie wa people iposti, nitafutie walipo iposti. Wanasema kwamba haya, mimi nikutagi, angalia, usisahau kuswipe, lakini mambo ni moto sana. Show ilikuwa ni kali sana. Show ilikuwa ni kali sana. Wanasema kwamba hata hamna kitu chochote jamani, hata hamna chochote hapo, kitu chenyewe kidogo mnajifanya eti ilikuwa ni movie. Movie gani sasa hapo? Wanasema Tanzania bila kuungana, Mondi Kiba na Konde mtasota sana kujaza arena zenu. Okay? Tanzania wasanii bila kuungana, Mondi, Alikiba na Konde Boy mtasota sana kujaza arena. Wenzenu wanasapotiana, Wizkid na Burna Boy. Hii ni aibu sana jamani. City hazina watu, yani pako peupe. Wanasema kwamba one love jamani. Japokuwa watu ni wachache ila hivyo hivyo tukajitahidi mshikaji. Japokuwa watu ni wachache lakini hivyo hivyo kajitahidi sana. Wanasema kwamba Mondi hawezi kuwa kama kina Wizkid. Angalieni sasa, watu hamna kabisa, watu hakuna kabisa. Alafu mnasema kwamba eti Mondi asivyo anaupiga mwingi. Mwingi gani sasa huo jamani? Mwingi gani huo ambao mnauzungumzia? Hana issue tena sasa hivi, hana kipya. Kwamba jamani, hii ndio show ya Mondi kweli ambayo ilikuwa na nitegemea atapata watu wengi nyomi kama la Sudan. Sasa muona watu hawaonekani jamani, au sio hii show jamani, tumepigwa. Ndio hiyo show, kwani umuone Mondi anaimba? Mondi anaimba kabisa mwenyewe hapo. Kwa hiyo show ndo yenyewe. Labda cha msingi wewe subiri ipostiwe kwenye YouTube ya kwake Diamond, ndio utajua kwamba ni yeye au sio yeye. Ni yeye au sio yeye, lakini hiyo ndio show yenyewe. Sema tu labda ni zile video ambazo zinachukuliwa na watu ambao wanakuwa wale ambao wanaenda na simu wanarekodi afu wanakuja wanatuma, lakini show yenyewe ndo hiyo na alijaza. Huyo anasema kwamba show yenyewe mbovu jamani, hakuna watu, kelele nyingi, mwacheni kujisifu nyie mnajua mziki wakati nyie wenyewe hamna kitu chochote. Acheni kujisifu mnajua mziki wakati nyie wenyewe hamjui chochote. Wanasema kwamba hapana kabisa, Mondi ni habari nyingine, tukubali tukatae, Mondi ni habari nyingine kwenye swala la utunzi na kuimba, na kwenye show. Angalia watu walivyojaa hapo. Kuna watu wanasema kwamba watu wamejaa, lakini kuna wengine wanasema kwamba hana watu. Tuchukue lipi? Tusubiri tu video ipostiwe kwenye YouTube ya kwake Mondi ndo tutajua ukweli, kwa sababu hizi hapa za vipande vipande na kuwa hata kuangalia hata kuweza connect vizuri kuona watu walikuwa wamekaa vizuri, huwezi, kwa sababu ni watu ambao wamesamba sambaa hivyo nini, hawajakaa kwenye system, hatujaona vizuri yani. Unajua hizi video ambazo zinachukuliwa kwa simu, mtu anachukua kwa simu, vitu kama hivyo vinapostiwa. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, lakini kama ndio mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau pia kulike na comments. Twende pamoja, tukutane baadaye endapo Jah akibless.